Waheshimiwa sana ambao mmeweza kuhudhuria kutazama mchezo huu wa competition 2020, niwaombe kwa heshima na taadhima kwa mziki ambao na kutoka kwa DJ tuweze moja kwa moja kuelekea jukwaa ili ya kuongoza zoezi la utoaji wa zawadi. Naomba makombe yalete jukwani. DJ, jukumu ni la kwako. Mchezaji bora wa Rede Competition 2020. Wangapi wako tayari kwa ajili ya kumsikia mchezaji bora wa Rede Competition 2020? Piga kelele! Lede lede! Kuna wachezaji ambao wamefanya vizuri, lakini kulingana na mashindano ya Rede Competition 2020 ilikuwa na mchezaji ambaye ukimwangalia tunasema sijui kama atatoboa mashindano, lakini kwa uwezo wa Mungu amecheza leo mchezo wa fainali, amecheza vizuri, na katika michezo ambayo amecheza aliweza kujitengenezea alama ambazo zimesababisha Rede Competition 2020 kumpa nafasi yeye kuwa mfungaji bora wa mashindano ya Rede Competition kutokana na alama ambazo alizipata licha ya hali yake. Na yeye atapokea hundi kutoka NMB Bank ya shilingi ndio
Cheza rede my dear mama.
wewe.
Napenda unavyocheza rede my dear mama.
Haya, asante, asante. Haya mama, karibu, karibu, karibu.
Rede rede. Rede rede. Ya, kwa niaba ya NMB Tanga, sisi tumemzawadia best score shilingi 100,000 kama mnavyoona cheki hapa.
Sio kidogo.
Ya, na product ambayo imemdhamini Aisha ni product ya bima. NMB sasa hivi tumeanza kutoa bima za bima mbalimbali, bima za magari, pikipiki, bajaji, bima ya afya, bima ya kilimo, bima zote. Jamani, karibuni mje NMB mkate bima salama, bima ya uhakika, bima ya majanga. NMB karibu yako, asante sana. Hongera sana Aisha.
Haya, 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 asante. Aisha amekabidhiwa hiyo hundi ya shilingi 100,000. Pia Aisha kama mnavyoona hali yake, ameanza vizuri, amemaliza vizuri. Unamwona? Inaenda moja kwa moja kwa Tanga Kwanza. Mwakilishi wa Tanga Kwanza, popote ulipo, tunakuomba katika jukwaa kupokea zawadi hii ya timu ambayo ilionyesha discipline ya kutosha, na zawadi hii itakabidhiwa na dada hapa niliongeza kitu hapa. Mshindi wa nne wa Rede Competition 2020 dhahiri ni timu Daba kutokea Amboni. Sasa zawadi ya mshindi wa nne inatoka sasa hivi, timu Daba kutoka Amboni, na ni dhahiri mshindi wa nne atapata kifuta jasho cha pesa taslimu shilingi 40,000, certificate ya ushiriki, soda carton moja, ngano kilo 5, mafuta lita 3. Na zawadi hii itatolewa, dada yangu sogea hapa ukabidhi zawadi hii kwa mshindi wa nne. Timu Daba hawa kutokea Amboni wanakabidhiwa zawadi ya mshindi wa nne, kifuta jasho 40,000, halikadhalika na zawadi zile. Haya, asema nina nguvu nitazibeba we. Sasa mzigo wa kula ulemee ati. Zawadi ya mshindi wa tatu dhahiri inakwenda kwa Magomeni Queens, na hawa watapata kifuta jasho shilingi 70,000 pesa taslim, certificate ya ushiriki, soda carton moja, lakini bila kusahau ngano kilo 10, mafuta lita 6 na soda carton moja. Mzee wangu Bawaziri, karibu huwazawadie hawa Magomeni Queens. Pata kifuta jasho shilingi 70,000 pesa taslim, Certificate ya ushiriki, soda carton moja, lakini bila kusahau ngano kilo 10, mafuta lita 6 na soda carton moja. Hao ni Magomeni Queens. Zawadi ya mshindi wa pili itatolewa na afisa michezo mkoa, afisa michezo jiji, lakini bila kusahau pia atashiriki katika utoaji wa zawadi hii ya mshindi wa pili, kifuta jasho, pesa taslim shilingi 100,000, lakini pia watavalishwa medali kwamba wao wametwangana katika hatua ya fainali. Kwa hiyo nitamuomba hapa afisa michezo mkoa, katibu wa vijana, mwenyekiti wa vijana, afisa michezo jiji. Washindi wa pili wa mashindano ya Rede Competition kwa mwaka 2020 nao ni Coastal Ladies kutoka Mwakidila. Team captain kaa mwisho. Kwa hiyo vijana hawa watangulie mbele kwa ajili ya kuvalishwa medali hizo za heshima, medali za silver. Haya, mtasogea kwa hapo. Hawa ndio washindi wa pili wa mashindano ya Rede Competition kwa mwaka 2020. Wamecheza game nzuri, wamecheza game yenye ushindani, na kama umeifuatilia game yao wame lose kwa alama 7 tu kuwafanya kuwa washindi. Haya, kapteni sasa pokea kifuta jasho shilingi 100,000, lakini pia pokea ngano kilo 10, mafuta lita 6, carton moja ya soda. Niseme nisiseme? Naomba nimkaribishe kwa heshima na taadhima mkurugenzi wa Five Brothers Entertainment Mheshimiwa Nasoro Abbas Makau. Yeye atasema jambo kisha atanipa ridhaa ya kumtangaza mshindi wa Rede Competition mwaka 2020. Kwa heshima na taadhima, mkurugenzi wa kampuni ya Five Brothers.
Au usiku kidogo. Habari za jioni mabibi na mabwana. Kwa majina naitwa Nasoro Makau, ni mkurugenzi wa kampuni ya Five Brothers Entertainment. Kampuni ya Five Brothers Entertainment ndio waandaaji wa mashindano ya Rede kutoka mwaka 2017 mpaka leo 2020. Mashindano haya, huu ni msimu wa 4 sasa mfululizo. Yalianzia mwaka 2017 mpaka leo ni 2020. Kwanza kabisa nizipongeze timu zote 9 ambazo zimeweza kushiriki mashindano haya ya Rede. Lakini vile vile niwashukuru wadhamini wa hisani wote waliotuunga mkono katika kufanikisha mashindano haya. Lakini vile vile niwashukuru wakazi wa Tanga wote ambao wamejitokeza kwa wingi katika kushuhudia mtanange wa fainali kati ya Coast Lady na Mkwakwani Basket. Lakini vile vile nitakuwa ni mkosefu wa fadhila kama sikuwashukuru waandishi wa habari. Waandishi wa habari ndio wameweza kufanya hadhira yote hii ikaweza kufika, kwa sababu wao ndio wameweza kufanya message ikaweza kufika na watu kujua leo Mkwakwani kuna nini. Muda huu si rafiki sana, kwa sababu watu wanachosubiri ni kitu kimoja, kumuona mshindi wa mashindano ya Rede 2020 kama kweli anakabidhiwa kombe. Na kombe hili tumeliona wakati linaingia, ni kombe la thamani, na ndio maana lilikuwa na ulinzi mkali. Kombe hili limeweza kulindwa na watu 12. Toka limeingia kombe hili, ilibidi hawa mabaunsa wamelala nalo kwa ajili ya usalama wa kombe hili. Lakini vile vile washindi watakabidhiwa kombe hili katika hadhara hii, na ahadi zote zile ambazo ziliweza kutangazwa ndizo ambazo zimetolewa. Nisiwe mwongeaji sana, nadhani huu ni muda muafaka sasa wa kuweza kumtoa mwari na kuweza kumkabidhi au kuwakabidhi washindi wa Rede Competition 2020.
Kwa wakati huu naomba kuchukua nafasi kumtangaza mshindi wa kwanza wa Rede Competition kwa mwaka 2020. Ni mtu ambaye amevuka mbuga nyingi sana, Amecheza fainali mbili za Rede Competition na kuchukua nafasi ya pili mara mbili kwenye Rede Competition, lakini mwaka huu 2020 bahati imekuwa ya kwake, Mungu ameweza kumtunuku kuwa mshindi wa kwanza. Mabibi na mabwana, washindi wa kwanza wa Rede Competition mwaka 2020, piga kelele kwa Mkwakwani Basket. DJ, asante, asante mkurugenzi na wageni wote, tujumuike kwa pamoja. Hii ndio picha muhimu kuliko picha zote, kikosa mwakani. Tutapita hapo kwa ajili ya kuvalishwa medali hizo za heshima kutoka Five Brothers Entertainment FBRC. Nasr Makau. Haya, anavisha medali hii safi kabisa. Medali ya pili Salim Bawaziri anamvisha Bibi Aisha. Aisha, vaa medali hiyo. Haya, haya, haya. Ya tatu Danga mwenyewe mwenye masobiso yake. Fa mchezo ni Branch Manager NMB. Mafuta lita 10, carton moja ya kinywaji, lakini pia atakabidhiwa kombe hili lenye thamani. Kama mnakumbuka Rede Competition misimu iliyopita, lile kombe halipo tena, mkurugenzi akafanya uagizi wa ndoo mpya. Ulinzi upo. Basi team captain, sogea pale ukabidhiwe certificate ya ushiriki. Haya, anapokea shilingi 50,000 pesa taslim. Haya, kama mshiriki mdogo na amecheza mechi ya fainali, amecheza mara tatu fainali huyu, akiwa hivi hivi anakuwa tu. Hongera sana, hongera sana kwa misimu mitatu kucheza fainali. Haya, sasa mkurugenzi, nitaomba ukabidhi pesa taslim kwa mshindi wa kwanza, lakini pia certificate pamoja na ngano, lakini pia na mafuta. Kisha mwisho kabisa tuweze kutoa kombe. Utapokea pesa taslim shilingi 150,000, lakini utapokea certificate ya heshima kwa ushiriki. Certificate hiyo ya heshima naona zimejaa kabati ya ushiriki. Anakauzia kebe gani? Haya, anakabidhiwa mafuta lita 10. Haya, haya, haya. Sasa zawadi ya kombe linakabidhiwa kwa mshindi wa kwanza wa Rede Competition 2020. Ladies and gentlemen, mkurugenzi kabidhiwa kombe hilo kwa uzuri. Kombe linakabidhiwa kwa mkurugenzi wa Five Brothers na analipokea kwa uzuri. Team captain wa Mkwakwani Basketball anasogea taratibu. Kombe hili linakabidhiwa kwa ishara ya kwamba Mkwakwani Basketball Rede Competition 2020 ndio washindi wa mashindano haya, na anapokea kombe hili na ataliamsha juu kwa ishara ya kudhihirisha wao ndio washindi, kwamba ni namba moja kwenye Rede Competition. Haya, kombe linakabidhiwa sasa kwa team captain, analikamata kwa mikono miwili na mkurugenzi anamkabidhi Jojujo captain kombe hilo. Tayari picha zimepatikana. Haya, kombe linainuliwa juu. Mkwakwani Basketball washindi wa Rede Competition 2020. Piga kelele! DJ, let's go.